Ya, mimi naitwa David Gaudens Msuya, ni msimamizi wa kituo hiki kwa niaba ya shirika la Furahika Education. Shirika letu linafanya kazi nchi nzima, lakini sehemu yao ya kwanza ni kusimamia masuala ya elimu na haki za watoto mashuleni. Sisi tunaamini kama taasisi, mpango wa kwanza na haki ya mtoto ni elimu, ni kusoma. Hakuna urithi mwingine, pesa ni matokeo. Katika kuiunga mkono serikali ya Chama cha Mapinduzi na Tanzania ya Viwanda, tuliona maono ya kuwa na kituo hiki cha sanaa ambacho kitaendelea hapa kwa ajili ya kurekodi wasanii nyimbo na kushuti pia. Kuna wasanii wengi wakiwa wakirekodi wanakosa hela, hapa tunawakopesha, anaweza akarekodi na baadaye akashutiwa na baadaye atakawa analipa nyimbo hela kidogo kidogo, badala ya kutegemea mpaka awe na hela ndo arekodi. Tunaua wito nini, kile kitu alichonacho rohoni kinakuwa kinaondoka. Lakini katika maono haya ya kuendeleza muziki na vijana chipukizi, tukaona ni vyema sasa tuwe na kozi za ufundi kushona, tuwe na kozi za uhasibu, tuwe na kozi za hoteli management, tuwe na kozi za ualimu wa chekechea, tuwe na kozi za ufundi umeme, tuwe na kozi za ufundi seremala, tuwe tuwapate mainjinia wazuri wa uwashi ujenzi. Kwa hiyo haya yote tunayafanya ni kusapoti serikali ya Dr. John Pombe Magufuli. Ametuwekea uhuru wa mambo mbalimbali, urasimu umepungua na kadhalika. Kwa hiyo sasa mashirika yanapata nafasi ya kuendelea kutimiza wajibu wake katika kuiunga mkono serikali. Kwa hiyo sisi tuna wajibu Magufuli kumweka mbele kwamba ni mtu anayependa maendeleo, na ndio maana na sisi kwa mamlaka alionayo kutupa fursa mbalimbali kama taasisi yetu tunaendelea. Taasisi yetu imesajiliwa kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo kuendeleza elimu ni lazima tuiunge mkono serikali. Lakini tu tunapopata wataalamu tunafundisha pia masomo ya computer IT na computer science. Kwa nini tunafanya hivyo? Tanzania ya viwanda inahitaji wataalamu wengi wa masuala ya kompyuta huko kwenye viwanda. Sasa serikali imeshatoa fursa. Sasa wazazi walete watoto wasome, wasikae nao tu majumbani wakakimbilia kuwaoza, kuwatorosha. Hii haitakiwi. Twa Tanzania ya leo si ya kumlaumu mwenzako. Fursa zipo, cha msingi elimu.
Jitambulisha ni Bona Masenge, ni afisa sanaa mwandamizi Baraza la Sanaa la Taifa. Na kwa leo hapa namwakilisha katibu mtendaji Bwana Godfrey Mngereza ambaye ndo mkuu wa taasisi ambaye yuko kwenye majukumu mengine.
Tunaweza tukaendelea kunywa maji. Kunyweni maji jamani, hatari sana, lazima tunywe maji.
Sisi kama BASATA ambao ni wasimamizi wakuu wa shughuli za sanaa, tunaona faraja kubwa sana kuona wadau mbalimbali wanakuja na mawazo mazuri, wanafikiri kukuza na kuendeleza sekta ya sanaa kwa maana kwamba wanashirikiana na serikali.
Watu wa Buguruni nawapenda, ila karibuni Dokta. Kule kwetu sio jamani, tena tunawapenda watu wa Buguruni tunawapenda kweli. Hivi kweli nitakosa mchumba hapa au mume? Jamani, nitakuwa na roho mbaya, ila sitaki mume wa mtu.
Tumeona Furahika wamekuwa na wazo, wamesoma alama za nyakati.
Sure.
Wameona Buguruni hapa, eneo la Buguruni kuna uhitaji, kuna vijana ambao wanahitaji kutoa kazi zao, na wameona kwamba kuna vipaji ambavyo wanahitaji kuwezeshwa. Kwa hiyo wakawa na hii wazo, wakawaleta hii studio ambayo itasaidia. Wamesema ni studio ambayo itakuwa inatoa huduma kwa wasanii bure, hawatachajiwa chochote, kwa maana ya wanaweza wakaja wakarekodi kazi zao, lakini pia wanaweza kupata mafunzo ya awali ya muziki, namna ya kutunga muziki na namna ya kupiga muziki, uimbaji katika utaalamu, ambapo sasa ni maeneo machache unakuta kuna studio alafu pia kuna chuo kwa ajili ya kuandaa waweze kuingia studio. Sisi tumeona hili ni jambo jema na kwa heshima na taadhima sasa tumefanya uzinduzi ili sasa kutoa fursa kwa wadau mbalimbali, sio Buguruni tu, hata maeneo mengine waweze kutambua kuna hawa wenzetu ambao wako tayari kusaidia vijana. Vijana wasikae wakibweteka kwamba hakuna kazi. Sanaa ni kazi, muziki ni kazi, ni ajira kama nilivyosema, ni tiba, lakini pia inasaidia vijana kuachana na mambo mengine yasiyofaa na kuingia kwenye shughuli hii muhimu ya ubunifu ambayo inachangia katika uchumi na pato la taifa. Kwa sisi tunawapongeza, tumeona studio kwa kuanza ni nzuri, wana vifaa ambavyo wanaweza wakarekodi miziki ambayo ni ya kuanzia. Tunachosisitiza sisi Kama baraza ni kuzingatia ubora na viwango, kwa sababu muziki ni mpana sana. Kushindana katika soko la ajira ndani na nje ya nchi, lazima uhakikishe unatoa kazi ambayo iko kwenye kiwango. Tunaamini maproducer watakao kuwa wanafanya hii kazi, ma sound engineer watakao kuwa wanafanya hii kutoa hizi kazi, watawasaidia kwa sababu wamejilebo kama ni wanatoa elimu. Kwa hiyo tunaamini wao watakuwa tofauti na wengine, watahakikisha kazi inatoka hapa ni bora. Music arrangement, mpangilio ule uwe mzuri. Mtu akisikiliza anajua kwamba kweli hii ni professional. Huu ni mziki umetoka Tanzania, kwa sababu una mahadhi, una vionjo na wataalamu ni Watanzania, lakini wako kwenye soko la ajira la kidunia. Wasifikiri kwamba watatoa wasanii ambao wataimba tu hapa hapa. Hapana, miziki yao itatoka, itatangaza nchi, na kuna swala la uzalendo. Tunataka tuone kazi zitakazotokana na studio ya Furahika zitakuwa na viwango vikubwa sana vya maadili, uzalendo. Vijana wengi wamekosa uzalendo, kwa hiyo wanatoa baadhi, sio wengi, baadhi wanatoa kazi ambazo zinakuwa hazikidhi viwango vya na utamaduni wa Kitanzania. Kwa sisi tungependa kuona kwamba kazi ya uhakiki ni kazi ya Baraza la Sanaa la Taifa, lakini ni kazi ya kila mwanajamii. Na hususani kwa studio, tunaamini sound engineer anapokuwa anasikiliza kazi ya mtu anapoirekodi, anagundua hili ni tusi, anagundua hii sio mahala pake, anagundua hii inakashifu, anagundua hii sentensi inafifisha umoja wa kitaifa. Kwa hiyo akigundua vitu kama vile wakati wa recording, uhakiki uanzie pale pale. Aanze kumrekebisha, kwa maana kumsaidia kijana kwamba kijana, huu wimbo ukiutoa utaleta mkanganyiko, utavunja amani. Kwa sababu maadili sio matusi tu peke yake tunaangalia, hata uvunjifu wa amani. Unaimba wimbo unachonganisha watu au unachonganisha kabila na kabila, au una udini fulani hivi. Sema mambo mazuri kuhusu dini, haikatazi. Sema mambo mazuri kuhusu makabila yetu, mila na desturi zetu. Sema mambo mazuri kuhusu maendeleo ya nchi yetu, miradi mbalimbali imefanyika. Nchi imefanya mambo mengi. Sema mambo mbalimbali kuhusu elimu hiyo hiyo ya muziki. Kuna vitu vingi, afya ya jamii, mama na mtoto. Yaani kuna mambo ya kilimo, kuna mambo ya mapenzi. Haya mapenzi tunayataka pia yaimbwe, sio kwamba hayatakiwi. Yaimbwe kwa ufundi na utaalamu. Mtu aone tafsida, aone lugha iliyotumika ni lugha ambayo mtu ana, kwa sababu sanaa ili itwe sanaa, hiyo na kitu cha mno. Kwa sababu kama unaongea kawaida, hiyo sio sanaa. Lakini kama unaweka vile vionjo, mtu anaona kwamba kweli mtu alikaa akafikiri mimi nisingeweza kufanya hivi. Huyu ni msanii. Huyu ni mwanamuziki kweli. Kuwe na hiyo tofauti. Tutakuwa tumelinda maadili, lakini pia tuko kwenye viwango vya kitaifa na kimataifa. Na hapo sanaa itachangia pia kwenye ajira, kwa sababu atauza, msanii atauza kazi zake, atapata fedha, atajikwamua kiuchumi.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.